Tukaenda kulala, akaniambia amka, niletee ile simu yako. Nikaenda nikachukua simu, akaanza kuniambia majina, naomba unipekulie majina yote, nikapekua. Tena akasema rudia, nikapekua majina ya tena, nikapekua ya simu mpaka majina yote yakaisha. Akaniuliza kuna namba moja iliyopigwa juzi, iko wapi miss call? Nikasema mimi sijui, nimeshafuta. Sasa akasema ndo akatoka kitandani na kuchukua panga uvunguni na kuanza kunicharaza, akasema siku zako zimeisha.
Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Maria Marwa mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kijiji cha Kisango, kata ya Kinesi, wilayani Rorya mkoani Mara, amejikuta hana mkono wala titi la kushoto baada ya mume wake kukata sehemu hizo kwa mapanga, kwa madai kuwa mume wake alitaka kujua missed call iliyokuwa katika simu yake na kutaka kufahamu ni nani aliyekuwa akipiga simu hiyo. Katika mkasa huo ambao ulitokea Septemba 7 mwaka 2022 wilayani humo, Maria alifikishwa hospitali ya rufaa ya Musoma huku ziwa lake na mkono vikiwa vimening'inia na baadaye viungo hivyo vililazimika kuondolewa kutokana na kuharibika zaidi. Mtuhumiwa wa tukio hilo anaitwa Weremu Wambura mwenye umri wa miaka 57. Anadaiwa kutokomea kusikojulikana baada ya kufanya tukio hilo. Tumsikilize Maria Marwa akisimulia mkasa uliomkuta.
Naitwa Maria Marwa kutoka Isango Kinesi, na miaka 36. Tukio lililonikuta tarehe 7 usiku saa 3, mume wangu kunijeruhi mapanga. Mimi tulikuwa tumelala, tulikuwa tumeshamaliza kupika, tukaenda kulala, akaniambia amka, niletee ile simu yako. Nikaenda nikachukua simu, akaanza kuniambia majina, naomba unipekulie majina yote, nikapekua. Tena akasema rudia, nikapekua majina ya tena, nikapekua ya simu mpaka majina yote yakaisha. Akaniuliza kuna namba moja iliyopigwa juzi, iko wapi miss call? Nikasema mimi sijui, nimeshafuta. Sasa akasema ndo akatoka kitandani na kuchukua panga uvunguni na kuanza kunicharaza, akasema siku zako zimeisha. Hatukuwa na ugomvi wowote, kwa maana nilienda kuchunga, nilitoka saa 12 kuchunga. Nilipofika nikaingia jikoni nikapika, hatukuongea naye, yeye amekaa tu. Hakuna yani hata kuulizana neno lolote wala kugombana.
Pengine huko nyuma aliwahi kukuhisia kwenye hizo simu zako kuna watu unawasiliana nao ambao yeye alihisi kwamba ni wapenzi wako?
Hajawahi.
Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Nina miaka 19
Na watoto wangapi?
na watoto 6.
Labda katika kipindi chote cha maisha yenu labda mmekuwa mkipigana pigana au
Alikuwa ananipiga tu kipindi, amenipiga nikaenda kwetu, nikamaliza miezi 6, nikarudi tena tukashauriana, nikarudi kuja kuona watoto.
hiyo ya miezi 6 ilikuwaje mpaka ukaenda nyumbani?
Hiyo ya miezi 6. Ni kitambo kidogo. Kitambo kidogo nikafahamu vizuri. Alinipiga nikalazwa tena kituo cha nani hapo cha Kinesi, akanipiga rungu bavuni. Sasa ndio wakutu wakaamua tungoje uende kupumzika pale nyumbani. Nikapumzika, akaja analia, kaleta watu. Wakashauriana tu nikarudi nyumbani. Maisha yaliendelea tu kwa kutukana tukana tu, ile navumilia. Navumilia tu hivyo hivyo, tukaendelea tu kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Lakini ilikuwa sio kwamba siku hiyo tulikuwa tumegombana naye, hakuna.
Kwa hiyo siku zingine hizo ni matusi tu, hakuwa anakupiga.
Alikuwa anatoa tu matusi, nazoea tu, naendelea na kazi zangu, naona mwambie
Labda alikuwa anapiga haumii sana.
hakuwa hajanipiga tangia siku hiyo.
Yaani mwanzoni alikuwa anakupiga.
Ye, ulivyoenda nyumbani miezi 6, ulivyorudi hakukupiga tena mpaka juzi.
Ndio nyumbani wakasema tena ukirudia kitendo hicho tutakufunga.
Ulikaa hospitalini kwa muda gani kipindi kile ulivyopigwa na panga?
Nilikaa wiki nzima
Kwa ulivyotoka hospitalini ndio ukaenda nyumbani.
nikaenda nyumbani.
Siku ya tukio alipokuwa nakupiga, watoto walikuwepo ndani?
Yaani watoto walikuwepo, walikuwa yaani mwingine alikuwa ananyoosha nguo za shule wa kisichana. Nikamwita Gati, njoo niletee simu. Akasema mama iko wapi? Ah, ngoja mimi mwenyewe niamke niende nikaichukue. Nikaamka nikaenda nikachukua. Lakini mtoto alikuwa huko nje, alikuwa akafunga mlango wa chumba. Mtoto alikuwa huko sebuleni ananyosha nguo za shule. Mtu wa namna gani? Wa hasira hasira.
Hasira, mkorofi.
Mkorofi, labda mlevi.
Yaani yeye si mrefu, ni wa hasira hasira tu.
Wewe ni mke wangapi?
Mimi mke wa pili.
Mke mkubwa yuko wapi?
Alishatoka.
Kwa nini?
Alitoka kwa nini?
Sijui mimi nilikuta ametoka akaniachia, nikakuta watoto wako hapo nimewakuza, wako wameoa, wako hapo nyumbani.
Aliacha watoto wangapi?
Watatu wa kiume.
Wewe mtoto wako aliomba msaada ni yupi na ilikuwaje mpaka akaomba msaada?
Yupi?
Hii juzi alivyokupiga mwanaume.
Mtoto wangu. Aliposikia ananipiga, akakimbia kwa majirani, jamani mama anakufa. Baba amefunga mlango, kimbieni. Walipokimbia, aliposikia watu wako nje, kabidi afungue mlango, akawatishia panga akakimbia. Ndio sasa watu wakapiga kelele wakaja kuniokoa kunipeleka hospitali. Na mwenye mbavu.
Kwenye huo mkono kiganja kilitokea huko kabisa au wamekikata huko hospitalini?
Yaani ilibaki tu mnofu kidogo. Na titi nalo lilikuwa limening'inia.
Werema?
Wambuli Baso.
Ibaso. Unaweza kujua miaka yake?
Werema Wambura Ibaso.
Miaka yake?
Amezaliwa 69. 65.
Kama 50 na kitu.
Endelea vizuri.
Na yeye mume wako amekimbia mpaka sasa.
Kaka zake ndo wanauza kwa mali zake wanatibu.
Okay.